Tunakwenda kujifunza neno ambalo linatuonyesha namna ya kuweza kupata faida katika kusoma neno la Mungu na kusoma vitabu vingine na kuvikagua ili tuweze kufahamu na kujua nini kinachoendelea na ni nini ambayo inatuhusu na ni nini ambayo inatuletea faida na kujua na kupata ujuzi katika kusoma vitabu. Maana neno la Mungu linaruhusu kwamba tuweze kuwa wenye kupenda kusoma vitabu. Tutapata knowledge, tutapata hekima, tutapata ujuzi fulani, tutapata ujuzi mbalimbali katika hali ya kusoma vitabu. Biblia inaturuhusu kuweza kutenga muda wa kujua, wa kuangalia vitabu. Tunasoma vitabu zaidi tusome Biblia na vitabu vingine ambavyo tunaweza kupata eko kama vile ujuzi mbalimbali. Lakini Biblia inahitajika kusoma sana. Mungu atusaidie tuwe tunasoma Biblia na kusoma vitabu vingine ambavyo vinakwenda kuwa sambamba na neno la Mungu, sio vitabu vya hovyo hovyo ambavyo vinaweza kutupotosha. Tuangalie kama Biblia inaturuhusu kusoma vitabu. Tuangalie neno ambalo linapatikana katika kitabu cha, tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika, angalie neno la Mungu ambalo Bwana anamwambia Habakuki ili aweze kuziandika, aziandike njozi ambazo Bwana alimuonyesha na kumpatia. Tutasoma mara moja kitabu cha Habakuki. Habakuki sura 2 mstari wa 2 inatuambia hivi. Mimi 2 nasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Amen. Tuangalie Timoteo wa pili sura 4 mstari wa 13. Tuangalie inatuambia namna gani. Timoteo wa pili sura 2, Timoteo wa pili sura 4:13 inasema hivi: lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu saba, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Amen. Huyu ni Paulo anamwagiza mwanaye kwamba aweze kumletea vitabu. Tunaona hapa kuna vitabu ambavyo amesema na joho, kumbe alisema tena ya kwamba aletewe vile vitabu na hasa vile vitabu vile vya ngozi. Bwana tusaidie sana. Tunaona hapa katika kitabu cha Nabii Habakuki, Bwana anamwambia uiandike. Yaani kuandika vitabu kuna stahili, kusoma vitabu kuna stahili. Mungu atusaidie tunapoona njozi tuwe wepesi kuiandika, maana huleta kumbukumbu unapoisoma. Biblia inatuambia katika Habakuki, kitabu cha Habakuki kimetuambia hivi ya kwamba Bwana akamwambia Habakuki, iandike njozi ukaifanye wazi, iwe wazi sana katika vibao, ili mwenye atakuja kuvisoma, ili uvisomapo, ili ufanyapo kumbukumbu, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu naye anamruhusu kwamba aiandike.
Mungu atusaidie. Kwa wale ambao hawajui kusoma na kuandika, Mungu anauweza ndugu zangu wa kuwapatia ujuzi wa kusoma na kuandika, maana hakuna ligumu mbele za Mungu. Ati Bwana anataka tuwe tunaandika yale ambayo anatuonyesha, yale ambayo anatupatia kwenye ndoto, kwenye njozi, yale ambayo anatufunulia. Bwana anataka tuwe tunayaandika, tusiyapapase kwa kuyazungumza, tusishakie. Ni lazima tujue kuwa tunaandika yale ambayo tumepewa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia Habakuki, Bwana mwenyewe aseme, andika njozi hii tena uiweke wazi, uiandike, uiandike njozi hii, uifanye iwe wazi sana kwa vibao ambavyo utakwenda kuviandika, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Amen. Hapa tunaona faida za kuandika na kusoma. Zipo faida katika hali ya kuandika, zipo faida katika hali ya kusoma pia na kuandika. Maana mahali maandishi umeyachunga hayawezi kusaulika. Hata pangepita miaka, utakuja uyapekue mahali uliandika, utayakuta yale maandishi, na hata kama ulikuwa umeyasahau kwenye memory yako kichwani mwako, lakini kwa sababu uliandika sehemu fulani, utakuja kuyasoma, utayaona kama mapya na utayakumbuka na utayatafakari kwa sababu umeyaandika. Tutoe uvivu wa kutokuandika yale Bwana anatuambia. Tuwe werevu, tuwe hodari kwa kuandika na kusoma zaidi vitabu, maana Biblia inatuonya kwamba tuwe wepesi wa kuandika, tuwe wepesi wa kusoma pia na kuvilinda vile vitabu ambavyo tumeviandika ndani na vile ambavyo tumevisoma. Tunaona wenzetu wa manchi mbalimbali huwa wanatunga vitabu, wanaviandika historia zao, wanaandika. Lakini sasa kuna mtu atakwambia na kusoma vitabu nako kunaruhusiwa na Biblia? Hapana. Sisi wamoja, kuna wamoja wetu wakiona watoto wanashikamana na hali ya kusoma vitabu au kuandika vitabu, wanaona hii sasa ni nini? Huyu mtoto anashindikana, huyu haeleweki eleweki. Hapana, hata neno la Mungu linaruhusu kuandika vitabu na kuweza kuvisoma vile vile. Kuna manufaa yake, kuna tuondolea ubumbuazi fulani, kuna tuondolea vile ambavyo hatukufikiria wala hatukuvifahamu. Bwana Yesu atusaidie ili tusiwe tuna neglige, tusiwe tunapuuzia kila kitu na kukidharau kwamba hakifai kwa matumizi na kinafaa. Angalia neno la Mungu, tusome katika kitabu cha Danieli kwa ajili ya kuvisoma vitabu. Danieli naye tuangalie anatueleza namna gani kwa ajili ya hali hii ambayo tunamzungumzia kwa siku ya leo ya kuweza kusoma vitabu. Tunaangalia Danieli, kitabu cha Danieli sura 9, sura 9 mstari wa 2 hadi 7 inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 73. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majifu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagizo na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. 6. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. 7. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama vile leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Bwana tusaidie sana. Kuomba ni kuzuri, lakini kuandika vitabu nako ni kuzuri. Tujizoweze kujua kuandika vitabu, tujizoweze kusoma vitabu na haswa neno la Mungu. Hapa tumeona namna neno la Mungu limetuonyesha kwa uwazi namna Danieli naye ambaye alichukua muda wake akautenga akasoma vitabu. Alipovisoma vitabu ndipo alipofahamu na kugundua kwamba aha, kwa miaka hii kadhaa, kwa miaka hii 70 ndipo Danieli akavumbua kwamba kwa miaka hii ndipo nabii Yeremia alipata maono haya au njozi hii. Ni kwa sababu alikuwa mtafiti wa kusoma vitabu, akagundua mahali walipopakosea, akagundua mahali taifa limekosea na kutenda dhambi. Ndipo akachukua uamuzi. Baada ya kusoma, akachukua uamuzi wa kwenda kuvaa gunia na kuanguka mbele za Mungu kwa maombi. Bwana tusaidie sana. Hapa tuko tunazungumza kwa ajili ya faida. Ziko faida kwa ajili ya kuandika na kusoma vitabu. Hivyo vitakuelewesha kwamba hapa tumefikia nini, hii imetupata, aidha majanga haya, majanga yametupata kwa sababu gani? Lakini kama wewe ni mwandishi uliwahi kuandika, utapekua ndani ya vile vitabu, utakutana mahali pameandikwa, utagundua kumbe haya majanga tunayoyapitia yaliweza kutabiriwa, yaliweza kunenwa awali, hasa watu yawezekana waliyachukulia kwa lejaleja, ndio maana sasa yamefika. Kumbe acha tuombe. Hii ndiyo faida ya kusoma vitabu na kuandika njozi tunazozipewa na Mwenyezi Mungu. Hapa tumeonyeshwa namna Danieli amegundua kwamba watu wamefanya dhambi, wamefanya ukaidi, wamefanya makosa, wameasi, hata wakayaacha maagizo na hukumu zake Bwana, na hawakusikiliza watumishi wa na manabii ambao walisema kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atusaidie ili atuondolee uzembe wa kusoma vitabu, hasa Biblia Takatifu. Bwana tusaidie tuwe tunajua kuisoma, tuwe tunatenga muda wa kuisoma na kuitafakari, na kuitafakari zaidi sana na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusome kitabu cha Danieli naye tuangalie anatuambia nini kwa ajili ya mfalme, namna alivyoongea na hawa wa vijana na huyu Danieli na wenzake, na ndipo akaweza kuwakuta wana hekima kuzidi wengine wote, hata wataalamu wa nchi ile. Tunaangalia neno hili linapatikana katika kitabu cha Danieli sura 1 mstari wake wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linatuambia likisema, 19 inasema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana, hasa kusoma vitabu, kusoma mambo na kuweza kuilinda zamu. Hii inakuja kufika wakati mwingine watakuona wewe wa tofauti na wengine, maana haupapasi kwa kuyazungumuza na kwa kuyanena. Basi Bwana tusaidie ili kwamba atuweke ndani juhudi ya kujua kusoma na kuandika mahusia yake na kusoma neno lake na kulizingatia, na hapo Bwana atatusaidia, na Bwana awe pamoja nasi atusaidie kwa neno hili. Shalom.